Ya kujitambua, pia tunapaswa kufanya maamuzi, kwa sababu kwenye Qur'ani tukufu ambayo ni kitabu chetu cha mwongozo, kwenye Suratu Taghabun aya ya pili, Allah amesema huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min wallahu bima ta'maluna basir. Tafsiri ya aya ni kwamba huwa ni dhamiri inarudi kwenye aya ya kwanza ambayo Allah kajitakasa kajitukuza, lakini kwa kunusuru muda twende kwenye hii aya ya pili aliyosema huwa, yeye Allah, alladhi khalaqakum, ndiye ambaye kakuumbeni. Kama binadamu ni viumbe, hamkuwepo, sasa hivi mko hapa, mmeletwa, mnahudumiwa tena kwa gharama kubwa. Lakini uwepo wenu hapa duniani ambao ndo tunaambiwa sisi na mimi nimo, uwepo wetu hapa duniani tumechanganyika, na inawezekana kwenye huu mchanganyiko tukawa hatujielewi kwamba mimi ni mnyama au ndege, kama popo vile. Mmechanganyika pamoja. Kwenye mchanganyiko huu, faminkum kafirun wa minkum mu'minun wallahu bima ta'maluna basir. Miongoni mwenu kuna makafiri, ni watu ndo sisi, lakini kafiri ni mtu anayekataa, hakubaliani na haendani na malengo. Kaumbwa lakini hafahamu kuwa yeye kaumbwa, na akifahamu huwa hataki kumtambua muumba wake. Akielekezwa haelekezeki, ana yake mwenyewe aliyoyathamini. Akikatazwa jambo hakataziki, kwa sababu aliyoshikilia anayapenda, ndo chaguo lake. Sasa huyo anakuwa ni denier, ana deny, ana reject kila kitu, huitwa kafir. Kwa hiyo miongoni mwetu sisi binadamu tumo wengine makafir. Wa minkum mu'minun, na miongoni mwenu wanapatikana waumini. Kuna mtu anayejitambua kwamba mimi ni kiumbe na nina muumba wangu. Anayejitambua mimi ni kiumbe na yupo muumba wangu, huwa anatengeneza mawasiliano mazuri baina yake na muumba wake. Akiambiwa husikia, akikatazwa jambo hukatazika, kwa sababu anajua ni nani kanikataza. Akihamasishwa jambo huhamasika, kwa sababu anajua aliyenihamasisha ni mkweli, alichonambia ndicho kitakachokuwa. Akionywa jambo mumin huonyeka, kwa sababu. Hebu fanyeni maamuzi, maana mimi sauti yangu ni kama diesel, kama engine ya diesel inaanza ndogo alafu ina accelerate. Ilikuwa huku wameisogeza karibu, lakini najua hawatosikia. Haya basi tuiweke hapa inshallah, mtasikia vizuri hapa. Faminkum kafirun wa minkum mu'minun, miongoni mwenu hupatikanwa kiumbe kafiri, haelewani na muumba wake, na miongoni mwenu hupatikana kiumbe mu'min, ana maelewano mazuri na muumba wake. Lakini muumba wenu amekuchanganyeni pamoja kwenye uwanja huu kwa muda tu na kwa lengo maalum. Wallahu bima ta'maluna basiru, Allah kwa yote yanayojiri hapa miongoni mwenu munayoyafanya hapa, Anaona, anayahifadhi, na kwayo ndo kaandaa siku ya malipo aje awalipe. Kwa hiyo kila mmoja wetu anapaswa ajielewe, mimi niko upande gani katika hizi pande mbili, na hakuna upande wa tatu. Utakuwa umenyooka umeamini, au utakuwa umepinda umekufuru au umekataa. Wewe uko upande gani? Na upande wowote utakaochagua ni kwa sababu wewe uko huru na una khiari yako kupita huku au huku. Lakini je, ukiamua kupita kushoto kwa faida ya nani? Umejipangaje? Ukiamua kwenda sawa ni kwa faida yako mwenyewe, lakini ukiamua kupinda ukaenda sivyo, wewe unapata faida gani? Ni jambo muhimu kila mtu kati yetu kulizingatia. Sasa ikiwa tunajua au hatujui, maana Wamarekani wana msemo, anyone who eliminates a target becomes a target himself. Yoyote ambaye hukwepa lengo, basi yeye ndiye anayekuwa mlengwa. Hukutaka kwenda kunako faida, maana ni wewe mwenyewe ndo utaikosa hiyo faida. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe aliyetuweka kwenye kipindi hiki cha mtihani katupa jawabu ya maswali hayo tutakapojiuliza. Kwenye Suratu Muhammadin aya zake za mwanzo Allah amesema hivi: alladhina kafaru wasaddu an sabilillahi adalla a'malahum walladhina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin wa huwa alhaqqu min rabbihim kaffara anhum sayyi'atihim wa aslaha balahum dhalika bi anna alladhina kafaru ittaba'u albatila wa anna alladhina amanu ittaba'u alhaqqa min rabbihim kadhalika yadribu Allahu linnasi amthalahum. Yani ufumbuzi wa kila swali na jawabu sahihi ya kila swali atakalojiuliza mtu hapo linapatikana. Tumechanganywa waumini na makafiri kwenye uwanja mmoja, na yanajulikanwa na kuhifadhiwa yote tunayoyafanya, na kwa ajili ya hayo tunayoyafanya kwenye dakika zetu hizi chache tumeandaliwa siku ya kuja kupewa matokeo, na matokeo yatakuwa katika hizo pande mbili. Utapata matokeo hasi au matokeo chanya, positive au negative results. Alladhina kafaru, watu wote watakao kufuru, wasaddu an sabilillahi, alafu wakaiblock njia ya Allah. Maana haridhiki mtu mwenyewe kusema sitaki hicho anachotaka Mungu wenu, lazima ahakikishe na wengine hawatokitaka, wakipenda wasipende, nitawazuia. Inawezekana wengine wanaamini kweli yupo Mungu aliyeniumba na siwezi kurudi kwake akiwa kanikasirikia, niko tayari kutekeleza atakayoniagiza. Lakini kuna mwenzako kama wewe anasema mimi nimelikataa hilo, na wewe nitahakikisha huendi huko. Usimuamini huyo Mungu, kataa maagizo yake. Wanafanya hivyo watu kwa maneno na vitendo, kuhakikisha anachotaka Mola muumba hapa kwetu hakitokuwa implemented, hakitekelezwi. Mfano halisi ni wa yule aliyeshushiwa hiyo Qur'ani, mtume wa Mungu, kwao alipozaliwa kaanza kutangaza hadhi ya Mola mmoja na kakumbana na vikwazo vikubwa.
Upinzani wa hali ya juu. Yeye ndo kashushiwa aya hizi, akaambiwa watu wote ambao wenyewe wanakataa kuamiliana na muumba wao, alafu kukataa wao haitoshi, wale wanaotaka kuamiliana na muumba wao pia wanawazuia, wanaizuia dini kwa maneno na vitendo na nguvu. Hawa adalla a'malahum, matendo yao wanayoyafanya hapa duniani pamoja na yale yanayoonekana mazuri, maana hawafanyi mabaya matupu, mengine mazuri kabisa ya kiutu, yana msaada mkubwa kwa viumbe, na kwenye hii dini yamehimizwa, wanayafanya, lakini Allah anasema yote atayakataa, hatoyatambua kuwa ni wema, kwa sababu watendaji yeye mlipaji hawamtambui. Kwa hiyo anasema matendo yao wanayoyafanya yanayoonekana mazuri, Mola muumba ambaye ndiye aliandaa siku ya malipo atayakataa, hatodhamini kuyawekea malipo, sababu huyu mtu hakufuata procedure, yote anayoyafanya hayako kwenye utaratibu. Kwa hiyo atafanya, lakini hayatokubaliwa. Kosa ni ukafiri, hakubaliani na matakwa ya aliyemleta hapa, halafu anamhudumia kwa gharama kubwa, kisha anakuwa kafiri. Anayoyafanya katika mazuri yake hayatozingatiwa. Lakini upande wa pili, walladhina amanu, na wale waliolinganiwa imani ya kumtambua muumba wao wakakubali kumtambua, waamilu salihati, na halafu imani yao ikawapelekea kupractice, kuyafanya yale mema. Baada ya kuamini wakapractice kile walichoamini. La tatu, waamanu bima nuzila ala Muhammadin, wakayaamini maagizo aliyoteremshiwa Muhammad, Qur'ani. Kwa hiyo wamemwamini Allah, wameamini maneno ya Allah aliyoyaleta kwa mjumbe wake, na wakamwamini huyo mjumbe. Hivi vitu ni kifurushi kimoja, vimo kwenye parcel moja, lazima vyote viwepo kwenye utekelezaji. Baada ya kuvikubali utekeleze kama muumini. Kwa hiyo waumini wanaomkubali mtume wanaikubali Qur'ani ambayo ni haki kutoka kwa Mola wao, wa huwa alhaqu min rabbihim. Hawa wao ni tofauti na wale wa kwanza. Kaffara anhum sayiatihim wa aslaha balahum, Allah atawasamehe makosa yao. Kaffara anhum sayiatihim, atawasamehe makosa yao. Wa aslaha balahum, na atawathibitishia jambo lao lile ambalo wanajiandaa nalo. Kabla sijaendelea, kuna kitu muhimu cha kujifunza. Makafiri wana misbehave, wanafanya sivyo, na ni binadamu, ni viumbe, wana udhaifu. Aliyewaumba anajua udhaifu wa viumbe wake. Wanakosea, anasema hatowasamehe na mazuri yao hayakubali. Mpaka hapo tuko pamoja? Ni viumbe wake hawa, hawawezi kumzidi nguvu, hawezi kumchafulia sifa zake, lakini anasema kwa sababu tu ya kuto kumkubali, hata kama kuna mazuri wanayafanya na yeye hatoyatambua, hawalipi. Lakini jengine, the opposite is the case. Hawa waumini wanaomtambua wanatenda mema kwa mujibu wa maneno yake, na wao hawaepukani na mistake, wanakosea, lakini kaahidi atawasamehe. Hawa wanatenda mema hayakubali na atawaadhibu. Na hawa waumini wanafanya makosa, anasema atawasamehe. Kwa ufahamu wa haraka haraka na akili ya kukurupuka utaona sasa huyu Mungu wenu vipi, mbona hayuko sawa, anapendelea kumbe. Wengine akiwachunuka tu basi wakikosea anawasamehe, na wengine kumbe wanafanya mazuri anasema atayakataa. Kwa vigezo vipi? Vigezo akaviweka kwenye aya ya 3. Dhalika bi anna alladhina kafaru ittaba'u albatila wa anna alladhina amanu ittaba'u alhaqqa min rabbihim. Hiyo tu ndo sababu makafiri mazuri yao hayakubali na atawaadhibu kwa sababu wamefuata muongozo sio, wanakosea procedure. Hata ukipewa mahesabu ukafundishwa na formula, jawabu ya hesabu hii tumia formula hii utaipata. Ukidharau kufuata formula huwezi kupata correct answer, au sivyo? Kwa hiyo na Allah kaleta jambo lake hapa, mwenendo wake wa maisha, nataka viumbe wangu muishi hivi. Instruction zote katoa, alafu nyinyi mnazidisregard. Mnatumia akili zenu za kuzaliwa mkabuni mambo ya ajabu ajabu. Hataki ubunifu wenu wakati la kwake lipo mmelikataa. Mtakavyobuni nyinyi mkasema hii mwenyewe Mungu atapenda, na yeye anasema hataki. Makafiri hayakubaliwi mambo yao kwa sababu ittabau albatila, wamefuata muongozo batili. Batili huwa ni kitu sio sahihi, si halali. Sasa wewe unashikilia kitu sio sahihi na si halali, yote utakayoyafanya kwa misingi hiyo hayawezi kuwa yamekubaliwa. Tatizo liko hapo. Kafiri kaambiwa sitaki yaabudiwe yoyote, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Mwongozo sawa sawa umenyooka upo, lakini anasema mimi sitambui, sipelekeshwi, sikubali kuendeshwa, nina akili yangu timamu. Hiyo akili unaosema yako we ulikuja nayo hapa duniani? Si umekuja we huna akili, huna uwezo, huna mali, huna elimu, huna chochote, vyote unahudumiwa. Umeumbiwa mwili tumboni kwa mama, ukawekwa moyo. Tangu siku ulipopewa roho, moyo unapiga, unafanya kazi. Na umezaliwa ukaja duniani, unaendelea na kufanya kazi. Ukisita kwa dakika moja tu, we huna uhai. Gharama za uendeshaji huduma hiyo hulipi chochote, bado unakuwa jeuri. Sasa yule anayekuhudumia kwa gharama kubwa kama hizo afanyeje? Umepewa macho na masikio, alafu bado unayatumia vibaya. Na ungeambiwa ulipie kodi ya hivyo vitu, wengi tungeshindwa. Uongo kweli? Ulipie kodi ya matumizi ya macho yako, masikio yako, moyo wako, ubongo wako. Unahudumiwa kwa gharama kubwa, alafu bado unakuwa jeuri. Unasema ninayopangiwa sitaki, nitafata ya kupanga mwenyewe. Na mpangaji uliyemkatalia ya kwake anasema na yako hayakubali. Hiyo ndo sababu kafiri hapati thawabu kwenye mazuri anayoyafanya, na ataadhibiwa kwa sababu ya makosa yake. Lakini muumini, walladhina amanu wa amilu salihati, walioamini na imani yao wakaitia kwenye utekelezaji, wakafanya mema. Wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, na wakayaamini aliyoteremshiwa Muhammad, wa huwa alhaqu min rabbihim. Allah akathibitisha Muhammad ni mtume wake na maagizo anayowahubiria kayatoa yeye, kamtuma kwenu. Kwa hiyo ukijifanya una akili ukasema mwenye Mola wangu ninamkubali, sina mashaka naye, nitasikiliza maagizo yake, nitatekeleza mazuri atakayoyapenda, lakini simfuati Muhammad, Muhammad simtambui. Na wewe ndo huyo huyo katika kafiri, umekataa ambacho Allah amekifanya na akasisitiza kiheshimiwe. Kwa hiyo lazima ili mumin awe yuko sawa, mambo yake ya kiimani ayafanye kwa utaratibu atakaofundisha mtume aliyetumwa. Ukisema simkubali Muhammad, lakini mazuri nitayafanya kwa ajili ya Mola wangu, huo unakuwa ni ubunifu wako wewe, na huna uwezo wa kubuni jambo ukasema hili Mungu mwenyewe atalipenda, zuri tu nimebuni. Hataki ubunifu wako, anataka ufate utaratibu wake. Tukasema ujitambue, wewe uko wapi, unaishije, mambo yako unaendesha kwa misingi gani, kwa taratibu gani? Walioamini kumwamini muumba wao wakayakubali aliyoteremshiwa Muhammad ambayo ni haki kutoka kwa Mola wao, na yale yaliyoteremshwa kutoka kwa Mola wao wakayatekeleza kwa vitendo, kafara anhum sayiatihim, Mola wao atawasamehe makosa yao, kwa sababu nobody is perfect. Hakuna mtu ambaye kanyooka kama malaika hakosei. Hata wenye elimu wacha Mungu wema watakuwa wanafanya makosa sometimes, lakini wenye kukosea wamepewa maelekezo. Ukijisikia umekosea, njia ya kusawazisha makosa yako ni hii. Kuna aya nyingi kwenye Qur'ani zinatufahamisha tusivunjike moyo na tusikate tamaa tukikosea kwenye misingi ya imani. Mojawapo iko kwenye Suratu Zumar. Allah amesema kumwambia mtume wake, na sio agizo ambalo mtume kapewa atufikishie, ni tamko la Allah mwenyewe binafsi. Anasema kul, sema Muhammad, ufikishe maneno yangu, lakini sikutumi wewe, si kwa niaba yako. Mimi ninasema mwenyewe, lakini sijakusudia au sipendi kusema moja kwa moja na waja wangu. Nimekupa huu wadhifa ufanyie kazi. Wataarifu waja wangu hivi, mimi ninasema ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu, yani anasema mwenyewe Allah, ya ibadiya, enyi waja wangu, alladhina asrafu ala anfusihim, ambao mnajisikia mmechupa mipaka, mmepitiliza katika kudhulumu nafsi zenu kwa kufanya makosa yenye kuangamiza. La taqnatu min rahmatillahi, musikate tamaa na rehema za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika ya Allah anasamehe dhambi za aina zote. Innahu huwal ghafuru rahim, Allah ni mwenye kusamehe, ni tabia yake endelevu, na ni mwenye rehema kwa viumbe wake. Anapenda kuwatoa kwenye maafa akawapeleka kwenye kheri na neema, rahimu. Kwa hiyo wewe jisikie umekosea makosa ya aina zote, mpaka yale madhambi makubwa ya kuangamiza, pamoja na yanayofanywa na hao makafiri. Ujumbe huu unawahusu. La taqnatu min rahmatillahi, musikate tamaa na rehema za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah anasamehe dhambi za aina zote, mauaji, ushirikina, udhalimu na mambo mengine yote. Ukijiwahi mapema ndani ya wakati muwafaka, yani in proper time, ukijirekebisha, Allah anakubaliana na wewe na yote uliyoyafanya kabla ya hapo atakusamehe. Mumin au mtu aliyekuwa kwenye kufru akafahamu kumbe ninakosea, ninakokwenda kubaya, akawahi kujirekebisha, hawi kafiri tena. Lakini kuna mtu anaishi kwenye misimamo yake mibaya migumu ya kiupinzani mpaka mauti yanamfika, anakufa kafir, anakufa dhalim. Ukienda hivyo huna salama. Ukijiwahi mapema ndani ya wakati muwafaka, inawezekana wewe ukasalimika na maafa. Allah ni mwenye kusamehe makosa yote, na waumini wanajua hivyo. Kwa hiyo, kwa sababu wanajua, wanatumia hiyo fursa mapema ndani ya wakati muwafaka. Akijisikia kakosea, anataka toba kwa makosa yake, anaomba msamaha, Anabadilisha badala ya maovu akafanya mazuri. Huyu kweli imani ime effect moyo wake na Allah hukubaliana naye. Pia Allah hubembeleza kama alivyosema kwenye Suratu Tahrim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, tubu ila Allahi taubatan nasuha. Anayeambiwa atubu si kwamba huwa ana makosa. Umekosea, lakini hebu tubia, na ukitubia uwe ni mkweli kwenye toba yako. Tubia toba ya kweli. Toba ya kweli ina masharti matatu tu, ndugu zangu. Ukijisikia nina makosa mimi ninafanya, ninaenda nayo kwa Mola wangu na siwezi adhabu zake, nataka nijirekebishe, nipatane naye muumba wangu aliyemiliki maisha yangu. Toba masharti yake ni matatu tu. Lile unalolisikia kuwa hili ni kosa, uliwache mara moja. Sharti ya pili, ujute kwa nini umefanya kosa hili, kwa sababu haitakiwi moyoni kwako uonekane lile jambo limekufurahisha, limekupendeza baada ya toba. Uchukie, kwa nini nimemuudhi Mola wangu, na yeye ajue hiyo ni saini ya kwamba kweli umejirekebisha, kweli umetubu. Na tatu, sharti lake la tatu ni kwamba uwe na azma ya dhati kuwa hutorudia tena kosa kama hilo. Allah akiridhika uko mkweli kwenye mambo haya, anakusamehe makosa. Hakuna mambo magumu katika toba, ni kubadilisha msimamo tu. Ulikuwa mkaidi, jilainishe, mkabili Mola wako kwa moyo wako wote. Nimekosea Mola wangu, naomba unisamehe, sirudii tena, najuta kwa nini nimefanya. Akiridhika uko mkweli, anakusamehe. Ndo toba tu hiyo. Kafiri hii yeye tabia hiyo hana, anaishi vibaya muda wake wote mpaka mauti yanamkuta kwenye ubaya, na huwa haridhiki kuona ule wema uko kwa wengine, lazima ana dhamira ya kuharibia. Waddu lau takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa. Makafiri wana dhamira, wanakusudia, wanapendelea lau na nyinyi hii imani muachane nayo, mukufuru kama wao walivyokufuru, ili muwe sawa sawa. Kama kuna moto, mimi nitakwenda motoni, lakini siendi peke yangu, na hawa nitakwenda nao. Ndo kusudio lake. Sasa faida gani unapata wewe? Mimi nimekubali niende motoni, lakini na hawa wanaofanya ya kwenda peponi nitawaharibia. Lazima waache hiyo dini, waondokane na hiyo imani. Kafaru wasaddu an sabilillah, wenyewe wamekufuru na wanafanya kazi ya kuidhibiti dini ya Allah. Hizi ndo sababu Allah akasema adalla amalahum. Na upande wa pili, hii misimamo ya waumini na kuwa walaini kukubali kutubia na kujirekebisha, ndiyo sababu Allah akasema kafara anhum sayiatihim. Waumini watendaji wakikosea wakatumia fursa ya kujirekebisha, Allah huwasamehe makosa yao, wa aslaha balahum, akawatengenezea jambo lao. Umefanya makosa yaliyoharibu kipindi kirefu cha umri wako, kwa fadhila ya toba Allah mwenyewe anajua kufanya compensation, akafidia pale ulipoharibu ukaondoka vizuri. Ndio hiyo aslaha balahum, atawatengenezea future yao. Inawezekana mtu kafanya makosa kwa muda wa miaka 50 ya umri wake, lakini alikadiriwa aishi miaka 80, miaka 10 au 15 kabla hajafa akaona nimekosea na akajirekebisha. Muda mrefu wa kufanya makosa unaweza ukafidiwa na hichi kipindi kifupi baada ya toba, na akamalizia vizuri. Aslaha balahum, anawatengenezea Allah mambo yao na wanafaulu, wanarudi vyema. Kama utapata swali hapo ujiulize, nini inakuwa sasa hii? Kwa nini hawa wamefanya mazuri yamekataliwa, Na kwa nini hawa wamekosea wamesamehewa? Jawabu ndo ikaja, dhalika bi anna alladhina kafaru tabau albatila, hawa makafiri wameishi na taratibu batili, wamefuata miongozo batili, wamelinganiwa dini wameikataa, wamepelekewa mjumbe hawakumsikiliza, waliamrishwa amri hawakutekeleza, walikatazwa mambo wameyafanya kwa makusudi. Tabau albatila, wamefata miongozo batili. Wa anna alladhina amanu, na ama hawa waumini, ittabau alhaqa min rabbihim, yote walioyafanya wamefuata haki kutoka kwa Mola wao. Mpaka ili la kukosea akakubali kutubu ni haki kutoka kwa Mola wao. Kwa hiyo Mola wao ana haki ya kuwatimizia ahadi zake. Kadhalika yadribu Allahu linnasi amthalahum, kama hivi aya zinavyofafanua ndivyo ambavyo Allah anawapigia watu mfano. Anaongea Allah na viumbe wake kwa lugha za mifano, kwa kupitia mifano ambayo imo ndani ya uzoefu wa maisha yetu. Allah akiongea kwa mifano hiyo tunakuwa ni wepesi kuelewa, au hapo hatujaelewa nini? Kadhalika yadribu Allahu linnasi amthalahum. Na mtume wetu sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi ambayo ameisimulia sahaba Abi Huraira radhiallahu anhu, kasema inna Allaha tabaraka wa taala, hakika ya Allah mwenye utukufu na cheo cha juu, kataba alhasanati wasayiati, kwenye vitabu vyake vya mwongozo alivyowashushia mitume mbalimbali, na sisi tunacho Qur'ani, kashushiwa mtume wetu huyu wa mwisho, ameandika Allah, kawajibisha kwenye maandiko yake mambo ya aina gani ni mazuri, kaamrisha tushikamane nayo, na mambo ya aina gani ni mabaya, kaamrisha tuachane nayo. Kataba alhasanati wasayiati, ametuwajibishia, ametuandikia Allah mazuri anayoyapenda na kuridhika nayo, na mabaya anayoyachukia na kukasirika kwa wanayoyafanya. Thumma bayyana dhalik, halafu Allah akafafanua akachanganua, haya ni mazuri kwa vipi na haya ni mabaya kwa misingi gani. Faman hamma bihasanatin, mtu yoyote atakayeazimia kufanya jema la aina yoyote, walam ya'malha, halafu asilifanye. Yani huwa sisi tuna intention ya kufanya mazuri wakati mwingine, nitafunga kesho, halafu kwa sababu zako binafsi ukasema la, daku sikuipata na kukaa na njaa siwezi, hii leo nitaiakhirisha hii. Hii si sunna tu, nitafunga siku nyingine. Lakini ulishamdanganya Allah, kesho nitafanya jambo fulani, alafu ukaghairi. Man hamma bihasanatin, mwenye kuazimia kufanya jambo jema, falam ya'malha, halafu asilifanye, katabaha Allahu lahu, huliandika Allah jambo hilo kumwandikia mtu aliyeahidi, aliyeazimia, indahu, mbele yake Allah, kwenye zile faili zetu zinazotunzwa kumbukumbu za matendo yetu. Ukitia nia ya jambo jema, Allah anakuandikia kwenye kumbukumbu zako hasanatan kamilatan, jema kamili. Nitafunga, unaandikiwa thawabu moja kamili ya kufunga. Wa in huwa hamma biha, na ikiwa kaazimia, katia nia, wa amilaha, halafu alilonuia akalitekeleza kweli, katabaha Allahu lahu, huliandika hilo Allah kumwandikia huyu aliyetia nia, indahu, kwenye kumbukumbu zake huko, ashara hasanatin, mema 10, ila sab'i mi'ati dhifin, na inawezekana ikawa na nyongeza ya 700, ila adhafin kathiratin, mpaka wengine wanapitiliza hapo kwenye 700.
Yani jambo jema moja lililokuwa practiced, umelitekeleza, kima cha chini cha malipo unayoyafanya, kama ndo hukuwa na ufanisi kwenye ufanyaji wako, lakini umefanya, kima cha chini cha jema lililofanywa ni 1 kwa 10, 1 as to 10. Waman hamma bisayiatin, na mtu mwenye kuazimia kufanya jambo ovu, falam ya'malha, halafu asilifanye. Nitaiba kesho, fulani alivyozembea mali yake fulani nitakwenda kuichukua. Ni jambo ovu umekusudia, lakini halafu falam ya'malha, hakulifanya lile jambo, kaghairi, katabaha Allahu lahu, huiandika nia hiyo kumwandikia aliyenuia, indahu, kwenye kumbukumbu zake, yani mahala ambapo Allah anatunza kumbukumbu za waja wake. Mja wangu kakusudia kufanya shari, halafu ka cancel, hakuifanya, anaandikiwa huyu hasanatan kamilatan, anaandikiwa jema kamili, thawabu iliyotimia ya kunuia kufanya ovu halafu akaghairi, unapata thawabu. Kunuia shari halafu ukaghairi, unapata thawabu. Wa in huwa hamma biha wa amilaha, ikiwa mtu katia azma ya kufanya jambo ovu na akalitenda kweli, katabaha Allahu lahu indahu, huliandika tendo hilo Allah kumwandikia mtendaji kwenye kumbukumbu zake, sayiatan wahidatan, baya moja tu, dhambi moja. Kuahidi kufanya jema alafu usifanye, unapata thawabu kwa nia yako, nia njema ulikuwa nayo, unalipwa. Ukilifanya lile jambo lakini ukalifanya si katika kiwango kizuri cha ufanisi, unapata thawabu 10 cha kuanzia kulipwa, kiwango cha chini. Ukifanya kwa ufanisi amali yako inaangaliwa kiwango cha ubora, unaweza ukapata nyongeza ya 700 au zaidi ya 700 kwa jema ulilolifanya. Ukitia nia ya kufanya jambo ovu alafu usilifanye, unalipwa thawabu kwa kutokufanya jambo ovu. Lakini ukitia nia ya kufanya jambo ovu na ukalifanya, unaandikiwa dhambi moja tu. Tanbihi kwenye dhambi na thawabu. Usidharau ukasema si ninapata dhambi moja. Tofauti ya dhambi na thawabu ni kama unavyoona tofauti kwenye vitu vya thamani tulivyo navyo duniani. Kilo moja ya mawe, jiwe kilo moja, ili jiwe ambalo tunaweza tukajengea nyumba, kilo moja kama linauzwa linatoka thamani yake shilingi ngapi? Alifiki hata senti 5. Kilo moja, jiwe halina thamani. Kilo moja ya dhahabu na kilo moja ya diamond almasi na kilo moja ya chuma, kilo moja ya shaba, yote ni madini haya, lakini value tofauti. Na dhambi ziko hivyo hivyo na thawabu ziko hivyo hivyo. Thawabu moja ya amali njema hii haiwi sawasawa na thawabu moja ya amali njema nyingine. Dhambi moja ya amali mbaya hii haiwi sawasawa na dhambi moja ya amali mbaya fulani. Kwa hiyo usije ukadharau ukahadaika na maneno unapata dhambi moja. Inawezekana dhambi moja kwa mujibu wa kosa ulilolifanya ikawa ni nzito kwenye mizani kuliko thawabu za amali zako za miaka 10. Unakuja kufanya kosa kwa ukubwa wake likafuta mazuri yako yote uliyowahi kuyafanya tangu ulipozaliwa. Kwa hiyo tutahadhari sana kwenye kutenda tenda mambo, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, enyi watu wa umma wangu, mambo yote ambayo mimi nimekukatazeni kaeni nayo mbali, jiepusheni nayo. Lolote nililokataza acheni, acheni tafadhalini. Hakuna nikiweza, hakuna haiwezekani. Maana haitukum anhu, jambo lolote ambalo mimi nimekukatazeni, fajitanibuhu, achaneni nalo. Wama amartukum bihi, na lolote ambalo mimi nimekuamrisheni, nimeagiza litendwe, fa'tu minhu mastata'tum, liendeni katika utekelezaji wake kwa kiasi cha uwezo wenu. Kwenye mema kumewekwa sharti la istitaa, kadiri uwezavyo. Kwenye maovu hakuna istitaa, acha acha, kwa sababu amali njema ziko nyingi na zina uzito tofauti. Wawajibishiwaji, yani tuliofaradhishiwa, ndo sisi sisi, na kila mmoja ana uwezo wake wa kutekeleza hayo yaliyofaradhishwa. Kwa mfano, katika nguzo za Uislamu, katika mambo ya wajibu kutekelezwa, limo la kwenda hija, ibada ambayo wenzetu wengi, ndugu zetu wako huko sasa hivi, ni faradhi, na yoyote anayedharau faradhi kwa makusudi, malipo yake yataenda motoni, ataadhibiwa. Lakini hili linategemeana na istitaa, mpaka kwenye Qur'ani limeandikwa hivyo, man istataa ilaihi sabila, yule anaye uwezo wa kufanya ibada hii kipindi chochote cha umri wake, akipata uwezo, kwa sababu ni ibada ambayo ufaradhi wake ni once in a lifetime, katika umri wako mara moja, hiyo ni lazima. Sasa ikifikia uwezo wa kufanya amali hii halafu ukapuuza, na hujui pengine Allah baada ya muda anakunyang'anya ule uwezo, kiasi cha ule muda ambao ulifikia uwezo wa kutekeleza hii faradhi ukadharau, wewe una deni na utahukumiwa kwa kupuuza jambo muhimu. Lakini kama umeishi muda wote ulioishi hukufanikiwa kupata uwezo wa kutekeleza amali hii, huulizwi wala hutoadhibiwa kwa nini hukuhiji. Vigezo na masharti havikupatikana, havikutimia. Au masala ya sunna, Mtume kaagizwa, na akiagizwa Mtume, sisi ndo kiigizo chetu, tumeambiwa tumuige. Tumeambiwa tuswali usiku, never miss. Tajiri, fakiri, mtu mzima, mdogo, mwanamme, mwanamke, swala za usiku ni muhimu sana. Mwanzo wa Uislamu zilikuwa ni wajibu kwenye Qur'ani, kwenye sura ile Muzammil, qumil laila illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila, ilikuwa ni necessarily compulsory kwa mtume na wale watu wakati ule aliowalingania wakasilimu. Kusimama usiku ilikuwa ni lazima. Imekuja kufutwa baadaye ule ulazima wake, kwa sababu ilikuwa ni kama kipindi muhimu sana cha recruitment, watu ndo wanaingizwa kwenye imani, na njia pekee ya kukomaa walikuwa wapewe zoezi lile, na mpaka sasa inafanya kazi. Ukitaka uwe fahamu kwenye imani yako, basi qiyamul laili ni muhimu, lakini inabaki kuwa ni sunna. Lakini kuitekeleza sunna hii tunatofautiana. Mwingine ana afford kusali rakaa tatu alafu kachoka anapumzika, angalau rakaa tatu basi akipata fupi fupi, kishatekeleza qiyamul laili. Mwingine yuko vizuri kiafya, anaweza kusali rakaa 11 tena ndefu. Abdullah ibn Mas'ud anasema siku moja nilikusudia kufanya tendo baya nyuma ya Mtume. Alikuwa anakwenda nyumbani kwa Mtume, akamkuta siku hiyo Mtume yuko kwenye qiyamu laili, akasema namfuata. Kwa hiyo Mtume akawa imamu, yeye maamuma, na wamefundishwa ubaya wa kumkhalifu imamu. Kwa hiyo kajikomiti mwenyewe kuwa maamuma, na Mtume akiwa anaswali peke yake anakunjuka atakavyo. Muda mrefu kasimama, muda mrefu anakaa kwenye rukuu, muda mrefu anakaa kwenye sijida.
Anasema nilisimama mpaka nikaazimia kumkhalifu niondoke, lakini nikafahamu ni kosa, nikakomaa hivyo hivyo. Rakaa yake ya kwanza kaswali kwa kutumia Suratul Baqara nzima, rakaa moja tu, ina juzuu karibu tatu na au tatu kasoro. Rakaa ya pili akapiga Alu Imrani yenye aya 200, kachoka kusimama. Sasa hii ndo ina maana ya mastata'tum, jambo lolote munaloagizwa mulitekeleze, lakini kila mmoja atekeleze kwa kiasi cha uwezo wake. Huyu anaefodi kusimama muda mrefu kusali, kujipendekeza kwa Mola wake, atumie hizo neema za Allah, aonyeshe shukurani kwa kutumia muda wake, nguvu yake, siha ya kiwiliwili, ajipendekeze kwa Mola wake. Mwingine kwa afya yake hawezi kufanya hivyo, lakini asiache kabisa, afanye kwa kiasi cha uwezo wake. Maana haitukum anhu, jambo lolote mimi ninalokukatazeni, Mtume anasema fajtanibuhu, achaneni nalo. Wama amartukum bihi, na lolote mimi nitakalo kuamrisheni, fa'tu minhu mastata'tum, liendeeni kwenye utekelezaji wake kwa kiasi cha uwezo wenu. Fa innama ahlaka alladhina min qablikum, si vinginevyo yaliyowaangamizisha wenzenu walioishi kabla yenu, kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ila anbiyaihim, walikuwa ni wadadisi sana. Mnajua kudadisi? Msile nguruwe alafu mnye mnakaa mnajiuliza, kwani ana ubaya gani? Tatizo nini? Si nyama tu kama nyama wengine, mbona msosi wake mzuri? Mtafanya utafiti alafu mseme labda kwa sababu ya mafuta, tutamchoma mpaka mafuta yatoke, nyama tutakula. Agizo, msile nguruwe, mmeharamishiwa. Sasa nyinyi mnajitia ufundi. Wenzenu waliopita nyuma, hizi ndo zilikuwa tabia zao. Wanaamrishwa jambo, wanasema mbona hatuoni faida yake, wanaliacha. Na hata sisi pia tunasema swala kwani ina maana gani sasa? Hii kuja mimi nikasimama nikainama nikainuka, ndo nimefanya nini? Muda huu ninokuja hapa nimeveketa office, ningeshaingiza milioni 3, wateja kule wako nimewaacha tele dukani. Yani unaswali unafikiria wateja, customers. Kwa hiyo waliopita walikuwa wanayadadisi maagizo, halafu jawabu wanazozipata zinakuwa kwa wao ni correct answer, wanazifanyia kazi, wanasema hili halina maana, wanaacha. Mtume wao kawaagiza, wao wanasema halina maana, wanaliwacha. Au linakuja jambo la kosa, wamekatazwa, wanadadisi. Jawabu wanayoipata wanasema kwani lina shida gani? Mbona zuri tu, mbona lina faida? Wanafanya. Wamekatazwa wanafanya, wameamrishwa wanaacha. Ndiyo sababu ya kuangamizwa wenzenu. Kwa hiyo nyinyi msije mkazipita sababu hizo. Nikiwaagiza jambo tekelezeni, na nikiwakataza wacheni. Ninayoagiza tekelezeni, kila mmoja kwa kiasi cha uwezo wake. Msijikalifishe kufanya mambo nje ya uwezo, badala ya kutekeleza jambo kwa faida mkaja mkapata madhara na hasara ndani yake. Nadhani nimefahamika vizuri. Kimsingi maudhui yangu ya leo nimesema tujitambue sisi ni akina nani, tuko hapa kwa lengo gani, na lazima tuendane na yale malengo. Kama ni waumini, tunapaswa tuishi kwa mujibu wa procedure. Waumini wanatakiwa waishije? Tuithamini imani yetu na tuishi kwa kuitendea kazi. Na kama kuna mambo yamekatazwa, tujue tuliokatazwa ni sisi, jamii yetu, mambo fulani hayatakiwi. Kule kushirikiana pamoja kusema haya hatuyaruhusu ni jambo muhimu sana kwenye maisha yetu. Tushirikiane, yale yasiyotakiwa, yaliyoharamishwa tuyaondoe katika jamii yetu. Tukiishi hivyo, tutakuwa tunaenda kwa kufuata utaratibu, na baada ya kumaliza kila mmoja wetu mwisho wa maisha yake anaondoka akiwa yuko vizuri, kapatia, anakuja kukuta natija ya maisha yake ya muda mfupi wa kukaa duniani.
Kafaulu na anaenda peponi. Tukifanya tofauti, tutakuja kupata matokeo tofauti. Tunajihesabu waumini, kumbe tutakuwa regarded sio waumini. Tunajiona tumefanya sawa, kumbe mwisho wa siku tunakuja kukuta mambo yetu hayakuwa sawa. Kwa hiyo tukijitambua, tutafanya vizuri, mambo yetu yatafuata utaratibu na tutakuwa tunaenda vizuri sana, na tutapata mwisho mwema, na matokeo ya maisha yajayo yatakuwa ni mazuri biidhnillahi taala. Kama nimefahamika vizuri, napenda niishie hapa. Khairul kalami ma qalla wa dalla, maneno bora ni yale yanayokuwa machache lakini yakaingia akilini wakafaidika nayo walioambiwa, kuliko kusema masaa mawili lakini wanaosemeshwa ukipachika neno la tatu la kwanza linasahauliwa. Ukifika maneno 20, 15 ya mwanzo hayamo, unapata matano, inakuwa haina faida ya maongezi. Maongezi yenye faida ni yale maongezi machache ambayo wanayoongelewa wana pay concentration, wananufaika nayo. Wallahu a'lam wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.